Kwa mujibu wa Charts Tanzania, hii ndio listi ya wasanii 10 waliotikisa katika mtandao wa YouTube kwa wiki hii, au unaweza nikasema kwa wiki ya kwanza ya mwaka 2023. Namba 1 ni Harmonize Konde Boy, namba 2 ni Diamond Platnumz, namba 3 ni Rayvanny na namba 4 ni Dulla Makabila, namba 5 Mbosso Khan, namba 6 Zuchu, namba 7 Marioo na namba 8 ni Rose Muhando, huyu ni msanii wa gospel. Namba 9 Billnass na namba 10 ni Kizz Daniel. Na hii itakuwa ni kwa upande wa Tanzania kwa kweli. Watu waliofanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube top 10 tu, nimekuletea top 10 tu kama ambavyo wao wameitoa. Kutoka nje ya Tanzania ni Kizz Daniel peke yake ndo amepenya, lakini pia nikiangalia listi hii namuona msanii wa gospel ni Rose Muhando peke yake, lakini pia msanii wa Singeli ni Dulla Makabila peke yake. Na taona Dulla Makabila ni moja kati ya wasanii ambao walifanikiwa kwa upande wa muziki wa Singeli, walifanikiwa kufika kwenye number 1 on trending kule YouTube. Kwa hiyo ana deserve kukaa hapo, lakini pia Harmonize, ukiangalia Diamond Platnumz na wengine wote, kila mtu kwa nafasi yake amefanya kile alichoweza kukifanya na amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa upande wa mtandao wa YouTube. Kizz Daniel sijui kwa sababu ametoa ngoma mpya hapo na nini, kwa amekuwa moja kati ya wasanii ambao wanatazamwa sana. Haina maana wengine hawafanyi vizuri, haina maana ni hao tu wanaofanya vizuri, lakini ni moja kati ya wasanii ambao wametazamwa sana, ni moja kati ya wasanii ambao wamefuatiliwa sana. Na hii huenda ikawa ni kutokana na, ukiangalia tu hii list unaona kuna vitu vingi wamevifanya mwishoni mwa mwaka na mwanzoni mwa mwaka. Kwa hivyo wana deserve kuwa kwenye hii list, watu 10 bora au wasanii 10 bora ambao wamefanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube, na hii ni kwa upande wa nchini Tanzania. What's up, Charts Darter? Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi Sarafina Jerry. Oh yes. Drop comment yako hapo chini niambie msanii gani mwingine unatamani kumuona kwenye kufanya vizuri kwenye wiki nyingine zinazokuja hizo. Unatamani kumuona amefanya vizuri kwa upande wa YouTube au unahisi ana deserve kukaa hapo kwenye kufanya vizuri. Lakini charts don't lie, kwa sababu ni data ambazo zinakusanywa. Kwa hivyo kama unataka msanii wako akae vizuri, awe most searched, awe ni mtu anayetazamwa, basi fanya kumwangalia mara kwa mara. Lakini hao ndio wasanii 10 ambao wametufungulia mwaka 2023 kwa kufanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube. So drop comment yako, as I said, I'm Sarafina Jerry.